Mtazamaji wa Global TV Online kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Leo Septemba 28 mwaka 2021. Hatimaye shahidi nambari 2 ambaye ni mshtakiwa nambari 3 Mohamed Abdullahi Ling'wenya amekamilisha kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama katika kesi ndogo ambayo iko ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Ikumbukwe kuwa Ling'wenya anaingizwa katika sehemu ya ushahidi wa kesi hii ndogo, na hii ni mara baada ya shahidi nambari 1 Adam Kasekwa katika maelezo yake aliyoyatoa katika ushahidi kumtaja Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Sasa twende tuungane pamoja ili nikuletee simulizi ya mahakamani kwa siku ya leo. Langu jina ni Felista Masai, nimeambatana sambamba na Dennis Mtima.
Saa 3:10 asubuhi Jaji Mustafa Siyani akaingia mahakamani kwa ajili ya kuendelea na shauri nambari 16 la mwaka 2021 ambalo linamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Hatimaye wakili msomi Peter Kibatala akahitimisha maswali yake kwa shahidi namba 2 na wakili mwandamizi wa serikali Abdalla Chavula akaanza kumuuliza maswali shahidi huyo ambaye ni mshtakiwa nambari 3. Wakili Chavula amemuuliza shahidi kwamba wakati akiwa jeshini alilitumikia jeshi kwenye mambo gani. Shahidi akaeleza kwamba alikuwa analinda vifaa vya jeshi, kupigana vita pamoja na kulinda amani. Wakili Chavula akamuuliza, unafahamu karate? Shahidi akajibu, ndiyo nafahamu. Wakili Chavula akahoji tena, ulijifunza karate kwa muda gani ndani ya jeshi? Shahidi akajibu, miezi 6 ya kozi. Wakati akiendelea kujibu maswali hayo, amesema kwamba alipata mafunzo mbalimbali akiwa jeshini ikiwemo na mafunzo ya karate, kuzuia maharamia pamoja na mapigano katika majumba na namna ya kuwaondoa maadui. Akiendelea kuielezea mahakama hali halisi aliyokutana nayo katika tukio la kukamatwa kwao, Ling'wenya ameieleza mahakama kuwa kitendo kile amekifananisha na utekaji kwa kuwa katika ukamatwaji huo mtuhumiwa mwenzake namba 2 Adam Kasekwa alipigwa. Wakili wa serikali Abdalla Chavula akaendelea kumhoji shahidi huyo nambari 2 maswali. Mavazi aliyokuwa amevaa mwenzio hauwezi kuyatofautisha na mavazi mengine? Shahidi akajibu kweli. Shahidi, hebu tuambie, huyu Kasekwa ni mtu wa karibu sana na wewe? Shahidi akasema ni kweli, ni mtu wa karibu. Na umepata kuwa karibu na huyu mtu mara nyingi sana? Akajibu ni kweli, huwa na kuwa naye. Akamuuliza tena, umepata kuwa na Adamo katika nyakati za raha na za shida kweli kweli au si kweli? Shahidi akamjibu ni kweli. Wakili wa serikali Abdalla Chavula akaendelea na maswali. Uliamua kumpa Kasekwa jina la Sauti ya Zege kutokana na alivyokuwa anaimba kwenye mafunzo Morogoro? Shahidi akajibu ni kweli. Na alipoulizwa kama anaweza kuieleza mahakama namna Kasekwa akiwa anaimba inakuwaje hadi kuitofautisha sauti yake na nyingine, shahidi aliamua kuimba kwa kuiga sauti ya Adam Kasekwa au maarufu kwa jina la Adamo. Alisikika akiimba, tembea tembea kidogo kidogo, tembea malengelenge si ugonjwa. Lakini baada ya kuimba hivyo, watu waliokuwa ndani ya mahakama wakaangua kicheko. Aidha, wakili wa serikali akamtaka Ling'wenya kuikumbusha mahakama namna alivyowasiliana na Kasekwa wakiwa katika mahabusu tofauti kule Moshi, ambapo shahidi alijibu mahakama kuwa alipomuuliza Kasekwa ambaye ni maarufu kwa jina la Adamo vipi, alimjibu ni mikazo ila hali mbaya. Majibu ya shahidi Ling'wenya yakaleta mkanganyiko mara baada ya wakili wa serikali Abdalla Chavula kushindwa kulitaja neno mikazo kwa usahihi hadi pale alipoeleweshwa na wakili mwandamizi wa serikali Robert Kidando. Aidha, wakili wa serikali Robert Kidando akapata fursa ya kumhoji maswali shahidi namba 2 ambaye ni mshtakiwa nambari 3 Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Mwisho, shahidi namba 2 Mohamed Abdullahi Ling'wenya akaulizwa maswali na wakili wa upande wa utetezi John Malia ili kutoa ufafanuzi wa ushahidi aliyoutoa mahakamani.
Na ufafanuzi huo ukafunga ushahidi wake katika kesi ndogo ambayo iko ndani ya kesi ya msingi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu.
Na mtazamaji wa Global TV Online, na hatimaye saa 10 kamili jioni jaji aliyekuwa anasikiliza shauri hili Mustafa Siyani akaliahirisha hadi hapo kesho saa 3 kamili ya asubuhi. Na kesho tunatarajia kupata shahidi nambari 3 kwa upande wa utetezi katika kesi ndogo ambayo iko ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021. Ikumbukwe kuwa Mbowe pamoja na wenzake watatu wanatuhumiwa kwa makosa 6 likiwemo la uhujumu uchumi pamoja na la kula njama ya kufadhili genge la ugaidi. Nikusihi sana uendelee kufuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel ni Global TV Online, katika tovuti ni www.globalpublishers.co.tz. Ulikuwa nami Felista Masai, nimeongozwa vyema na Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.